Post kwenye app. Hivyo wewe una akili wewe. Mimi si post kisa sasa mimi si star, atamposti nani? Watu wameisha trending number 1 ni mimi. Kwa mamake anasubiri season.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Okay, ni muda wa kukuuliza wewe Gigi. Why always you? Why always you? Mange anakuposti na anakuposti kwa vitu vyako vya hovyo, kukuposti mambo ya maconnection, kukuposti vitu vyovyote ambavyo vinakuhusu wewe, vinachafua image yako, vinapasua, vinachafua reputation yako, ndo anakuposti. Why always you, GiGY Money? Why always you?
Post kisa sasa mimi si star, atamposti nani? Watu wameisha trending number 1 ni mimi.
Okay, sawa, wewe ni star ndo maana anakupost, lakini wewe ni star ambaye pia unafanya mziki, unafanya vitu vingi. Sasa why ya kuposti tu mambo mengine hayo ya hovyo na sikuposti vitu vyako vya msingi, unafanya kazi zako na endorsement, kwa nini ya kuposti? Anyway, why can't you stop kuargue naye, kujibishana naye, kubishana naye, kutukanana naye, so at least wewe ubaki kwenye position ambayo uko safe. So why can't you? Why can't you?
Mimi siwezi kutubu. Kisa tena atukane mpaka anakufa yule mbwa, si tubu. Eti nakupenda Mange, mimi sikupendi.
Anyway, tuelewane guys. Kwa kuwa GiGY Money ni mbishi, anafikiri kwamba anaweza akashindana na Mange Kimambi. This is very tough game. This is very tough game to Gigi kwa sababu Mange she got nothing to lose. Alafu pia Mange ni mtu ambaye kama amejizima data hivi, so hata umtukane matusi 200 tani 300, umtukane matani, yani umtukane matusi tani 1000, lakini yeye hakasiriki wala haoni cha ajabu, na cha zaidi tu anaishia kukuposti wewe utumbo wako, anaishia kukuposti wewe mambo yako ya hovyo. Wewe unaendelea kuchafuka na vitu kama hivyo. So na ninachokiona hapa, Gigi ndo amekuwa msukule wa Mange Kimambi, kwa sababu Mange anaendelea kupiga hela kwa sababu Gigi anavyoargue naye, yeye anazidi kutoa video zake mbovu. Kadri huyu anavyojibishana na Mange, anavyomtusi, sio anafanya nini, Mange anazidi kutoa episode na episode na episode za video chafu za GiGY Money, yeye anazidi kuingiza hela. Na ndio maana aliposti kwamba ameingiza shilingi milioni 135 kwa siku baada ya kuposti, baada ya watu kujua kwamba anaenda kuposti video mpya chafu ya Gigi kwenye application yake. So you can see kwamba yule anaingiza hela, lakini mwingine huku yeye kazi yake ni kupiga kelele, anazidi kudhalilika badala ya kutulia.
Siku tatu Lushalo. Msiba Mange siku tatu Lushalo, mpumbavu. Na mitoto yake yenyewe michoko bendera. Nisiongee uongo, yani kuna master wenzangu wanamsupport Mange. Yani wametoka kwenye moyo wangu, ni vile tumeadiana, lakini yani kilingi cha moyo wangu you don't exist oh. Na kama ulisi uchi wangu mimi mpost, mimi naposti mwenyewe. Na treki na yani mimi nilianza kujulikana nikiwa mtupu kwa mdeje. Ila mtu ambaye simjui uje kumsaidia kwenye ustar. Wewe umemposti leo nani Wema, mnateteana. Hao ndio wanakuhofia mimi. Mimi sio Wema Sepetu, sio Hamisa. Sina sikupe exclusive, wewe endelea kupa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.